Wasale mtu na mind nini? Baba ndio toa shida. Una mind.
Bana, biriani ndio mwisho wa biriani sasa hivi Simba. Kila biriani alionekani tena.
Hamna bado. Kwanza naitwa almaarufu Isa Hussein Kibandiko almaarufu.
Isa Hussein, umeonaje mchezo wa leo? Biriani likiwa linafifia kabisa leo mkishindwa kupata ushindi.
Kama mechi ya polisi niliongea kuwa sisi Simba tunapitia katika kipindi cha mpito. Ushasikia? Na katika maisha ya binadamu lazima upitie kwenye kipindi cha mpito. Hii mpito tunaopitia.
Umpito unadhani mtatenga mahalini ili mwanze kuwa na kasi ambayo mlikuwa nayo msimu uliopita?
Ukiangalia wachezaji walioondoka ni wawili, walioingia ni wengi, lakini bado timu haijabalance. Ikisha balance timu tunaweza tukarudi vizuri kwenye reli.
Kuondoka kwa wachezaji na kuondoka kwa kocha na kuendelea kupata matokeo yasiyoridhisha, tunaona inaweza likawa ndio anguko la Simba sasa moja kwa moja.
Sidhani kwa sababu Simba ilisajili wachezaji 30, waliondoka wawili. Ushanifahamu? Lakini kinachosababisha labda kuna yani ndani ya uongozi wa Simba ndo kuna tatizo. Ushanifahamu? Kwa sababu sio kuondoka kwa wachezaji ndio Simba imedrop kiasi hicho. Yeah.
Matokeo ni matatu kama msemavyo, kushinda, kushindwa na kutoa sare, lakini mpira uliochezwa unauonaje? Unakupa matumaini mnaweza mkafanya vizuri msimu huu?
Brother, yani kiukweli inauma. Inauma yani sana kupita maelezo. Inauma kupita maelezo bro.
Mpira haliridhishi kabisa.
Vibaya mno. Alafu nashangaa ndani ya miezi mitatu, maana imebadilika miezi mitatu, miezi minne. Yaani leo sisi Simba kutafuta goli moja tena kwa tochi. Na hiyo goli moja ile tulipate. Tena taifa, wakati taifa si unajua ndo machinjio.
Kwa Mkapa toki mtu. Sasa hivi watu wanatoka kutoka Tanga, wanatoka kwa Mkapa salama.
Kwa Mkapa. Yaani inauma kupita maelezo. Inauma sana. Kwa studio sisi tulikuwa tunapiga 7 8, leo tunatafuta goli moja na tupati. Inauma, inauma bro. Sio siri, inauma sana.
Bana, watu walipanda ndege kutoka South Africa, kutoka nchi za Egypt huko wakaja hapa kwa Mkapa, walishindwa kutoka, lakini watoto wa Tanga bwana leo wamewabana mbavu.
Ni mpira wa mambo ya kawaida, kuna kushinda, kuna kudraw na kuna kufungwa. Kwa hiyo mambo ya mpira, Coastal Union kama Coastal Union wako vizuri, lazima tuwapongeze. Wamecheza vizuri na sisi Simba tuko vizuri zaidi. Ila wametuzidi kimbinu. Kimbinu ya kugadi, wamegadi vizuri sana katika mpira. Ila tuwape nafasi wachezaji wetu, tusipanic mashabiki. Tusiwashutumu sana wachezaji. Wachezaji ndio kila kitu kwetu sisi. Tunapo paniki na tunapowashutumu wachezaji, na wachezaji wanakuwa na pressure kwenye kichwa chao. Kutokana na wao na wenyewe wanaingia media, wanafuatilia mitandao. Inapokuwa unapocommand mchezaji mmoja mmoja, unatoa mchezoni wachezaji wote. Kwa sisi kama mashabiki wa Simba, baadhi ya mashabiki wa Simba tunaoelewa mpira, tunatulia, tunafuatilia timu yetu, tunaangalia ilivyo, tunacheza vizuri. Mpira kufungwa kawaida. Amefungwa Manchester goli 5-1 nyumbani kwao. Sembuse Simba bwana. Huu mambo ya mpira. Sema mashabiki wengine wasiojielewa na panic wanaongea ovyo, ni mambo ya kawaida, lakini sisi kama mashabiki, baadhi ya mashabiki tunajielewa. Mpira ni swala la kufungwa, kusuluhu, swala la kawaida.
Na tunaisupport timu yetu.
Tuna support timu yetu popote ilipo, tupo.
Tunaisupport mwisho mwanzo mwisho.
Kufungwa na kudraw swala la kawaida.
Kushindwa kupata pointi 3 ili hali yule mtani wako ana pointi 12 kileleni pale, hiyo inakufanya unajisikia vipi mzee?
Kimpira kawaida kwa binadamu wote anataka maisha yake, anataka furaha. Ila sisi kama sisi sasa mashabiki wa Simba tupo kwenye wakati mgumu. Na ili ufanikiwe lazima ukutane na vigingi. Sawa, hata mbuyu ulianza kama mchicha. Sisi kwa mpira kwa sasa hivi kiukweli tuongelee kimpira. Sio wazi yetu kutoka sare na Coast. Coast nataka watoke sare na Namungo, Coast nataka watoke sare na Maji Maji Songea.
Kilicho Coast leo ni nini sasa mbele ya Coast?
Sisi mashabiki, wachezaji kama wachezaji ni pressure ya mpira. Pressure ya wachezaji.
Pressure kwa maana wachezaji wanaweza kawa ni wadogo hawajaanza kuzoea labda timu.
Hapana. Timu kama timu ni ile ile bro. Timu kama timu ni ile ile, wametoka wachezaji hao wawili. Kwa mimi sijaona upungufu wa timu yetu. Kwa mfano, namba kama ya Luis Nixon, si ndio? Anaweza kabata Morrison, si ndio? Namba kama ya Clatous Chama, anaweza hata Larry Bwalya. Sawa. Kwa hiyo sisi kama mashabiki tunachukua wakati mgumu kuwashtumu wachezaji, na wachezaji nao wanatoka mchezoni hapo kwa uwanjani. Kwa hiyo itabidi tukae tutulie. Tuwape nafasi wachezaji. Tucheze mpira, kufungwa, kusale, kudraw, blow, mambo ya kawaida kwenye mpira. Si tupo tayari timu yetu, ila kwa Yanga wasijiwekea 100% kama watachukua kombe.